Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako? Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
kila mtu yeye.
Siri yako.
Kampa talaka hiyo, nimekuacha si mke wangu tena, akataka kumtimua na makofi.
Kwa sababu ipi?
Yote ni wewe. Yaani yule bwana Ngokwe sijui kama alikuwa kula kwenu, nikusema hapo umemroga, lakini hana mazoea ya kuja kula hapa. Lakini tu yeye kachanganyikiwa kabisa. Mimi namtaka Somoe, nataka Somoe ndiye aliye taipu yangu. Basi akamwacha mkewe kwa kashfa, sikutaki, unanuka, sijui ni vurugu. Niliingilia kati kuamulizia ikashindikana. Sasa kinachoniuma mimi si hicho cha yeye kumwacha mkewe, ni vile maneno yanavyoenea mtaani. Ujue sumu inaanza taratibu. Nilikuwa pale ofisi ya serikali ya mtaa jana, nasikia wazee wazee vijana wanasema, mtoto mbaya yule, mtoto aliyezaliwa katika mishipa ya Kiislamu na mifupa ya Kiislamu, damu ya Kiislamu, kwa baba na kwa mama, anakubalije kuachanisha ndoa za watu?
Kwa mtaani wanajua kila kitu ni mimi.
Kila mahala na itazunguka itafika mpaka kwenu. Jambo hiyo mimi siwezi kukubaliana nalo kabisa. Sasa nikasema nikufuate, nikupe ushauri wangu, kama utaukubali itakuwa vizuri. Yaani hiyo itasaidia. Yeye mwenyewe Ngokwe atakutakasa, na mimi nitashiriki sana kuona kwamba wewe huchafukie. Nilikuwa natamani umpigie Ngokwe simu. Ukimpigia Ngokwe simu umwambie habari gani baada ya salamu, bwana, hebu hizi habari zikoje, nasikia umemwacha mkeo. Atajibu ndio, kwa sababu yangu mimi ndio nimemwacha kwa sababu niwe na wewe. Mwambie sasa, sikiliza, kama unamtaka mrudie mkeo, na mimi ndio nitakubali unioe. Nimekubali kuwa wewe una mapenzi kwangu. Yaani hapo maneno unasema wewe sasa ujue yule atajaa katika mfumo, basi mado ujitakase huko mbele, atakuja ukimkataa tutajua huko mbele kwa mbele bwana. Hivi umenielewa sijui?
Hodi.
Karibu.
Mama Omari.
Oh, karibu. Mzee Mwambata.
Karibu, asante.
Karibu.
Asante
Karibu. Habari za nyumbani?
sana. Salama, habari za hapa?
Salama tu, kwema.
Kwema kwema. Mama Omari.
Rabeka.
Hivi huyu kijana wetu Omari yuko sawa kweli?
Omari mwanangu yuko sawa?
Hapana. Omari hayuko sawa. Omari nilikutana naye. Akawa ananizomea. Huyo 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 huyo. Sasa yule Yanga, mimi Simba, nikajua mambo yetu ya mpira. Unaona? Lakini alichokifanya leo, audhu billahi bin dhalika. Omari amefika nyumbani kwangu. Ameenda bandani kwangu. Akafungua banda, akachukua kuku akaenda naye chooni. Kisha akamrudisha yule kuku bandani, akafunga banda akaondoka. Mimi niko ndani. Vyote hivyo nafanya naviona. Mamali, nimekuja hapa kwa wewe mzazi mwenzangu tuliocheza pamoja na kukua pamoja. Mama Omari.
Rabeka.
Omari namjua tangu kuzaliwa kwake na makuzi wake. Omari Hayuko sawa.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Nini kinaendelea?
Chozi, pole kwa aliyekukuta.
Asante Kudura, nashukuru.
Hivyo unahisi haya yote yanasababishwa na nini?
Kikweli mimi sijui. Yaani mimi sielewi kwa nini haya yote yanatokea.
Hivi unahisi kwamba wewe ni fungu la kukosa?
Labda mimi nimeumbiwa kukosa.
Hapana Chozi. Mungu humpa mtu alomkusudia. Chozi, ukiona hivyo ujue Mungu hajakukusudia kuolewa na Bwana Waridi. Huenda Mungu kusudio lake mimi ni kuoa wewe Chozi.
Yaani unamaanisha nipige simu sasa hivi?
Mpigie hapo sasa hivi. Ah, shukuru Mungu umekubali swala hilo. Eti hao anashinda na juba tu, kumbe leo hafai yule afiliti. Yaani umechafua kweli. Jisafishe. Piga simu sasa hivi.
Napiga.
Wewe mpigie. Ah.
Halo?
Eh.
Salamu aleikum.
Wa alaikum salam Somoe. Habari?
Kwema, samahani. Ni kweli umemwacha mkeo?
Mke wangu. Nishachana naye.
Kwa sababu ipi?
Ili nikuoe. Ili nikuoe wewe Somoe.
Ngokwe. Nisikilize. Naomba umrudie mkeo.
Sasa nikimrudia sasa utakubali kweli kuolewa na mimi Somoe?
Ndio.
Kweli?
Ndio, utanioa mke wa pili.
Sasa ngoja basi ndio haya nakurudia sasa hivi.
Ah, sawa.
Hey. Jamani. Kwa dunia inakwenda kizungurukuti.
Mimi shida yangu sasa utakasike. Huwezi chafuka, sisi tuko hapa wajomba zako tukubali ushemeji, ushemeji wa kishamba, ushemeji gani?
Nilikuja kuambia mama yako juu ya matukio ya kakako. Omari leo alikuja nyumbani kwangu. Aliingia bandani akachukua kuku wangu akaenda naye chooni kisha akamrejesha bandani.
Baba, watu kibao mtaani wanalalamikia marafiki zangu, lakini baba, mama nilishakuja kumwambia, hajawahi kuonyesha ushirikiano wa aina yoyote. Mama anamwambia mama kwa Omari anafanya vitu vya ajabu, hata analalamikia mimi, lakini mama hanionyesha ushirikiano. Bora hata baba umekuja mkubwa mwenzake anaweza kukuelewa mama.
We kelele hapa. Hivi wewe, kwani unapenda sana mambo kuingilia ingilia tu yani? Wewe
Mama Omari, Waswahili husema kila mficha malazi kilio humfichua, na kila mwang'ania mzigo wenye kutona kichwani kipala kinamuota. Mama Ali, mimi nimekuja kwa wema, wewe ndugu yangu, tumekuwa pamoja. Hili jambo alolifanya mtoto angelifanya kwa mtu mwingine, hiyo ni kesi. Na kila mng'ang'ania mzigo wa kutona ubakiwa na kipala, huo ni unyanyasaji wa wanyama.
Kweli baba.
Ni kuahidi tu kwamba hili jambo litakuwa siri yangu.
Mzee Mwambata.
Naam.
Mimi nashukuru kwa kuja kuniambia hilo swala. Lakini mwanangu mimi mbona iko sawa?
Labda Mama Omari nikwambie, mimi sijaja hapa kujenga mtafaruku. Nimekuja kwa ajili ya kuambia mwenendo wa mwanetu. Au mwanetu siku hizi ameanza kutumia yale majani yanayofanana na majani ya mfagio yale.
Hebu angalia leo hii yule rafiki yako ambaye ulimwamini, umecheza naye, umekula naye, amekuja kukusaliti, tayari kaolewa na Bwana Waridi. Fikiria mara mbili mara tatu mpaka 100. Ninavyozungumza mimi nakupenda, mimi namaanisha Chozi. Naomba leo niongee kwa herufi kubwa, sio kwa herufi ndogo. Nakupenda Chozi.
Yaani unajua wewe Kudula unielewi. Mimi siwezi, yaani hiki kitu hakiwezekani kabisa.
Chozi wewe nishakuona sasa. Unataka kusababisha nisiende msikitini kabisa. Yaani nisiuone msikiti hata kidogo. Ndio maana yako, si ndio?
Hapana Kudula. Naomba unielewe basi, elewa ninachomaanisha. Mimi siwezi kutengeneza mahusiano na wewe.
Moyo wangu unadhoofika kuona wewe unavyokataa. Naumia sana. Laiti tungekubali sasa hivi tungekuwa tushaoana. Tupo ndani tumetulia. Tunasubiri mtoto tumpeleke shule nursery school Islamic.
Asante Kudula, nashukuru.
Sijamaliza. Unasikia?
Dunia hii bwana haieleweki. Babaji. Babaji, pokea simu.
Bora umelitengeneza hivi, itakavyotokea huko mbele vyote tutajua namna ya kufanya. Huyo hapo. Huyo. Swaiba.
Bwana babaji.
Kwa nimetandika kimswala hapa nilale, maana nimpiga ugali basi najisikia kama uchovu wa usingizi.
Njoo sasa.
Wewe uko wapi? Uko nyumbani?
Njoo twende sehemu sasa hivi.
Basi bila shaka zitakuwa habari njema kweli kweli hilo. Ukitema mate yakauki niko hapo.
Aya, adui kuu kashakamatwa. Twende haraka.
Sio unaona? Huyu kanipigia. Kathibitisha kweli. Sasa hapa kitakachotokea mbele tutajua mimi na wewe cha kufanya. Hapa ninavyoenda mimi ninachofanya sasa hivi ni kwenda kuzima moto.
Nashukuru sana.
Haya. Basi sawa.
Humu ndani Kaumali ana siku mbili hajarudi, lakini mama anamwambia hanionyeshi ushirikiano wote na anakuwa mkali swala juu ya hili swala. Nakuomba jaribu kuongea na mama kwa sababu mgongo zake anaweza kukuelewa, lakini mimi naona ananidharau na yeye hapa ndo mzazi wetu alobaki.
Hivi wewe, kwani unapenda kuingilia mambo ya wakubwa yasiokuhusu? Unapenda mambo pelelezi pelelezi tu, kupeleleza peleleza.
Mama Omari, mimi sijaja hapa kwa ajili ya mtafauti. Nilikuja kwa hilo jambo na kwa sababu sisi wote ni wazazi, nilijua labda ni sehemu ya kufanya na kupata nafasi ya kukagua kujua mwenendo wa mtoto. Baada hapo mimi naomba nikuage, nasema asante sana.
Mzee Mwambata.
Naam.
Mimi nashukuru.
Asante, kila la heri.
Ah, baba asante.
We mtoto wewe. Wewe Mwamgeni. Usipende kufuatilia maneno ya wakubwa wakiwa wanazungumza. Tizame kwanza mpelelezi mkubwa wewe.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri yako, kila mtu asiri yako,
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri yako, kila mtu asiri yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye.